Uhali gani mtazamaji wa VOT Media, karibu na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Moja kati ya habari iliyotufikia hivi sasa ni mwili wa mwanamke ambaye hajatambulika umeokotwa katika pori la Nyegezi Seminari, njia ya kuelekea mtaa wa Nyanza Nyegezi jijini Mwanza, huku ukiwa na majeraha maeneo mbalimbali ikiwemo shingoni na usoni. Mwili wa mwanamke huyo ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 24 hadi 35 umekutwa leo Agosti 16, 2023 katika pori hilo akiwa amefariki dunia. Baada ya maofisa wa polisi kuwasili katika eneo hilo, wamefanya uchunguzi wa awali na kisha kuondoka na mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. VOT Media ilipojaribu kuzungumza na mkuu wa msafara wa jeshi la polisi lililowasili eneo la tukio, alisema yeye hana mamlaka ya kuzungumzia hilo mpaka kamanda mkuu wa polisi jijini Mwanza. Juhudi za kumtafuta kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, Willbrod Mutafungwa, ili kupata taarifa za awali hazijafanikiwa baada ya simu yake kutokupokelewa. Bado tunaendelea na juhudi hizo. Baadhi ya wananchi waliokuwa mashuhuda wakati jeshi la polisi limewasili eneo hilo wametoa maoni yao kuhusiana na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Matias Sana, ni balozi wa eneo hili la Nyanza. Hapa nimefika mida ya saa 8 nikakuta wananchi wanalalamika sana, tukaona tukashuhudia itokio, tukasubiri mpaka maaskari wamekuja, wamefika, wameshuhudia, waandishi wa habari wamefika, wameona. Kwa hiyo sisi tunaomba waandishi wa habari hii taarifa waifikishe serikalini, vyombo vya dola wapatwe na hili tukio ili tuweze na sisi wananchi watusaidie. Maana hili tukio wanafunzi wa chuoni pale wanalia kila siku, wananyang'anywa vikoba, pikipiki. Yani ikifika majira ya saa 2 hili barabara inafungwa na vibaka na watu aina mbalimbali. Tunaomba serikali ichukulie mkono hili eneo.
Kwa majina anaitwa Pudensiana Dominic, ni mkazi wa Nyanza. Tukio la leo nimelisikia nikiwa nyumbani baada ya kuona watu wanakimbia kimbia, na mimi nikafika nikaona huo mwili ambao umelala pale ni mtu ambaye hana uhai tena. Hili eneo sasa matukio yamezidi. Maana si mara ya kwanza kwa hili tukio, ni safari ya tatu sasa. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu pori limekuwa ni chaka, sio pori tena. Wanatakiwa mmiliki ushauri sasa. Mmiliki awa anafyeka hivyo vichaka. Ni rahisi sasa hata matukio kuyaona kiurahisi. Kwa sasa hivi hapana. Yani hatuna amani, hasa watu ambao tunaishi karibu na hili pori. Hatuna amani tena, tena kabisa. Amani inatuishia maana kila matukio yanafanyika haya haya maeneo. Kikubwa ni kwamba yani mmiliki wa hii taasisi inatakiwa ifyeke vichaka. Vichaka ndio vinavyotuletea shida. Maana sisi hapa tumekuwepo muda mrefu. Tulikuwa tukiwepo hapa, yani unatoka nyumbani unapiga macho mpaka uwanjani unafika. Lakini sasa hivi ni pori tu.
Kwa jina naitwa Kasim Jafeti, ni mkazi wa Malimbe, nipo tu opposite na eneo hili la tukio ambalo ni pori. Of course tukio hili ni tukio la kusikitisha sana. Pengine ni kwamba ni tukio ambalo limejirudia, hii ni kama ni mara ya tatu sasa. Unaona? Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba pale matukio yanapokuwa yanajitokeza, raia wanapokusanyika, wanapomchukua labda mwili wa marehemu na kadhalika, hakuna marejesho yoyote tunayopewa kutoka kwa viongozi, na muda huo unakuta viongozi wapo, mwisho wa siku unaona tu magari ya askari yameondoka na viongozi wameondoka, wanawaacha hivyo hivyo wananchi. Wito wangu mimi nilikuwa naomba sawa, hii ni taasisi kubwa sana ya Roma, si ndio? Iweze kushirikiana na serikali ambayo ipo, kama kuna uwezekano raia wameshasema raia wanaweza wakajitolea kufyeka pori lote hili ili usalama uwepo, unaona? Kwa sababu sasa matukio yamekuwa yakijirudia yale yale, matukio ya kinyama, unakuta mtu amechinjwa, amechomwa kisu, amefanyaje, unaona? Vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa na shauri tu pori lifyekwe.
Asante sana mtazamaji wa VOT Media, bila shaka umewasikia wananchi hao na mashuhuda hao wakizungumza kuhusiana na tukio hili, na pengine sisi tutazidi kukusogezea. Usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia. Mimi ni Latifa Leonard Wakita kwa niaba ya timu nzima ya VOT Media. Hadi wakati mwingine.